Kadhalika siku ya Kiyama kuna ambao watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao watanufaika zaidi na uombezi wake na watakuwa karibu zaidi na wao. Hawa wana sifa zao. Miongoni mwa sifa zao ni wale ambao wanakithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam Ibn Hibban kutoka katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salatan, hakika ambaye atakuwa na haki zaidi na mimi siku ya Kiyama, atakayekuwa na haki zaidi kwa maana kupata uombezi wangu mimi siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni yule ambaye amewazidi wenzake katika kuniswalia mimi. Kwa hiyo kithirisha katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili upate hii nafasi siku ya Kiyama ya wewe kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal kadhalika uwe katika ambao watanufaika zaidi na uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipitwe na suala la kukaa tukatenga muda, tukatenga wakati, tukatumia wakati wetu katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kumswalia Mtume na kukithirisha ni dawa ya alhumum, matatizo na mazonge, bal kadhalika ni kifutio cha kufutiwa madhambi, bal kadhalika ni daraja utapandishwa siku ya Kiyama katika pepo kwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe ametutaka tukithirishe kumswalia siku ya Aljumaa, pamoja siku zote ni siku za kumswalia.